Prison life can be tough, and even tougher is the expectation of full societal incorporation once one leaves the confines of a prison cell back to the outside world. It is a scenario a bit too real for a group of reformed individuals from Samburu County who are determined to have their past life of crime buried in the annals of history. KTN's Timothy Otieno reports on their path to blend back into a society they were once robbed from.
At the outskirts of Maralal town in Samburu County, Lenguro and his five newly acquired companions make their way inside a traditional workshop that now serves as their office. You see, from the look of it, these six individuals appear like any other ordinary group of youth. But the residents of Maralal town know better. These six have all served jail time for various crimes in the area.
Nikafungwa kifungo cha miaka 4 ambaye kupitia uhalifu ambaye tulitenda hapa na wenzangu, na tulikuwa watu wabaya, tulikuanga watu wabaya sana.
But now they have all turned a new leaf. They work at a carpentry in a bid to make ends meet outside the life of crime.
Mimi si ule mbaya mlikuwa mnanielewa. Mimi nimereform, nimekuwa mtu mzuri. Nimereform, nimekuwa mtu mzuri ambapo ile uhalifu yote nilikuwa ninafanya niliamua kuacha kwa sababu ni vitu niliona ambapo haiwezi nisaidia.
Among them is a young lady who oddly stands out from the group. Peris Lemako has served 4 years behind bars for robbery with violence, a reputation hard to rub off, but one she no longer wants to be associated with.
Ninajivunia kuwa ni mimi ndio mwanamke ya kwanza kwa Samburu kufanya kazi ya ufundi kama hii, na ninajivunia juu hapo ndio napata mapato yangu.
The group got a reprieve as well as a helping hand from Solomon Wanyeki, who owns this carpentry shop where he has employed them. He hopes that society can give the lot a chance just like he did.
Wameamua hawavunji nyumba za watu tena kutumia tarimbo. Wameamua ya kwamba mambo yote ambayo yanahusiana na uhalifu wameepukana nayo. Kama vile nimekuwa nikiwapa ushauri ya kwamba uhalifu haufai bali unakufanya uwe mkimbizi. Wao ni kweli wamesema ya kwamba wamekuwa wakimbizi kwa muda na wameamua kuacha uhalifu.
And so they cut away through these planks of wood, determined to shed off their old skin of crime and adopt a new one, a better one, one that will have society see them through different eyes. Timothy Otieno, KTN News.